Je, huyu ndiye mtoto wa Nandy? Kwa maana kwamba Nandy ameamua kumwonyesha mtoto wake? Hilo ni swali ambalo wengi sana wamekuwa wakijiuliza mara tu baada ya kuishuhudia video hii ambayo Nandy mwenyewe ameiposti kupitia kwenye Snapchat yake. Kule mjini Snapchat, ukienda kutazama utakutana na video kadha wa kadha, mojawapo ni hii hapa ambayo Nandy ameiposti, then akaandika caption ya kwamba ni kama wako Zanzibar hivi, wako Zanzibar. Sasa wengi sana wamejiuliza kwamba mbona Nandy kama kuzunguka imekuwa ni ghafla sana ama ni muda mchache sana, kwa sababu vile watu wanavyogundua ama wanavyofahamu ni kwamba mtu ukitoka kujifungua ni hata miezi mitatu hivi unatakiwa upumzike, yani upate yale mapumziko, bed rest, ama ndo vile yani kupumzika ili uweze kumwangalia mtoto wako kwa ukaribu zaidi kwa kipindi cha miezi mitatu, kwa sababu hata wafanyakazi pia wanapewaga hiyo miezi mitatu baada ya kujifungua. Sasa inakuwaje Nandy aweze kutoka ikiwa mtoto bado ni mdogo, hata mwezi bado? Ama ndio sababu ya kumnunulia simu ya iPhone yule house girl, kwa madai ya kwamba baba akitaka kumuona mtoto wake pindi ambapo hata mimi Nandy sipo nyumbani, basi iwe rahisi hata akikupigia video call mtoto wake amuone kwa ukaribu zaidi na kwa uclear zaidi, kwa sababu anaamini kwamba hizi simu nyingine pengine haziwezi kuonyesha picha nzuri ama haziwezi kutoa kitu kiuhalisia kama iPhone. Huenda ndo hivyo, lakini kama Nandy kweli ameanza kutoka kwa kipindi hiki na kumwacha mtoto, ni jambo ambalo watu wengi sana wameanza kulichukulia vibaya. Lakini hapa, huyu hapa ni mtoto ambaye anaonekana katika hii safari. Watu wameanza kujiuliza kama ndiye ama siye. Lakini mbona huyu anaonekana kuwa ni mkubwa jamani? Katoto ka Nandy bila shaka ni bado mdogo, mtoto wa mwezi mmoja kila mmoja anafahamu jinsi alivyo. Labda tu ndo vile Nandy tuseme alikuwa anakula sana, kwamba mtoto ndio tayari ameshakuwa mkubwa kiasi hiko. Na je, hata kama okay ndio ukubwa, lakini si ukubwa huo kwa sababu mwezi hajafikisha kusema ndo aanze kumtoa. Lakini Nandy hapa inavyoonekana, hizi ni video za sasa hivi sasa hivi, kwa sababu hawezi akaposti video za zamani alafu akaandika tuko Zanzibar. Video za zamani ama picha za zamani ataziweka sawa, lakini caption haiwezi kaonyesha kwamba ni ya wakati huo ama haiwezi kaelezea uhalisia wa wakati huo. Kitu cha zamani unaweza ukakiweka ukaandika throwback ama ukaandika nini, lakini hii inadhihirisha kabisa kwamba Nandy tayari ameshaanza kutoka na kuendelea na shughuli zake. Huenda Nandy hapendi kabisa kukaa bila kazi, na ndio maana hata kipindi cha ujauzito mpaka kipindi cha mwisho jamani, mpaka kile kipindi cha mwisho cha hatua ya nenda kwa usalama, Nandy alikuwa bado anazunguka zunguka kiasi cha watu kumsema sana na kumwambia Nandy, hapana, hiyo sasa imezidisha, ukijifungua jukwaani je, ama ukijifungua kwenye ndege ama kwenye basi, hembu pumzika. Lakini bila shaka madaktari waliingilia kati na kumwambia sasa apumzike, kwa sababu tarehe zilikuwa zimesha karibia na ndo akapumzika. Lakini siku chache baada ya kutoa lile tamko la kusitisha Nandy Festival, tukaona kwamba ametangaza kwamba yeye amejifungua. Ilikuwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 8. Sasa hata mwezi haujakata, Nandy tayari ameshaanza kuzunguka zunguka sehemu kadha wa kadha kwa ajili ya mambo yake ya biashara. Hii hapa inaonekana ni video ambayo yuko na watu wachache hapa, na huyu mmoja ambaye alikuwa amembeba mtoto. Yes, alikuwa amekabeba katoto. Sasa watu wanajiuliza kuwa huyu ndiye mtoto wa Nandy, kwa sababu hizi video ni za sasa hivi. Na je, Nandy ameanza kutoka na mtoto wake? Kwa sababu kwa vyovyote vile, kwa umri wa mtoto wa Nandy kusema kumwacha, itakuwa namuonea. Lakini pia kusema kusafiri naye huko anakoenda, hali ya hewa ikoje? Kwa sababu watoto wadogo hawapendi sana kusumbuliwa sumbuliwa. Lakini ndo hivyo jamani, Nandy anaonekana hapa na huyu mtoto amebebwa na mtu mwingine kabisa kule mbele, ambaye naye huyu naye hataki kumuonyesha huyu mtoto. Yaani anacheza hapa lakini sura ya mtoto hataki ionekane. Kwa nini? Huenda ndiye katoto ka Nandy. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni namna ambavyo Billnass na Nandy ama Billnass ama mume wa Nandy anazidi kuonyesha mapenzi kwa Nandy. Jamani, ukitaka umfurahishe mume ama ukitaka ufurahishe wakwe, basi wewe zaa tu, beba mimba, yani jifungue, uone namna ambavyo hata yule ambaye hajawahi kukuonyesha jino lake, wifi ama mama mkwe, hata kuonyesha. Na ndivyo ilivyo kwa Nandy, Billnass si kwamba alikuwa hampendi Nandy, lakini naona kama upendo umeongezeka hivi kwa sababu kuna namna fulani ambayo asilimia kubwa ya posti sasa hivi za Nandy, Billnass ni lazima comment, mara roho yangu mie, mara mke wangu mzuri, mara sijui nini. Jamani jamani, kisa tu kapewa baby girl, kapewa mtoto wa kike. Ni raha iliyoje! We mwenyewe utafurahi namna ambavyo Billnass amekuwa akicomment sana hapa kwa Nandy. Nandy kuna siku aliweza kupiga picha ama kushare hii post hapa, ni baada ya kujifungua sasa, akiwa ana promote hizi shushi lipstick zake. Billnass akacomment akasema, mke wangu mie, roho yangu mie. Nandy akamwambia Billnass, ai rudi bwana, baridi inaelekea. Billnass hayuko hapa Bongo, pengine yuko Dubai ama yuko wapi katika kufungasha fungasha zake huko mizigo, ama pengine yuko mikoani kwa ajili ya shughuli za kimziki, biashara na kadhalika. Kwa hiyo hapa alikuwa anamwambia bibi wake arudi kwa sababu kuna baridi. Lakini ukija kwa hii sehemu nyingine hapa Nandy aliweza kushare picha, Billnass akacomment akasema, limke langu lizuri jamani, imagine Mungu kakupa mke kama huyu, unaanzaje kuchiti na kupenda sana. Nandy akamjibu akasema, we nakupenda bwana. Kwa nazidi kumsifia mke wake, na hakuna kitu kizuri kama kumsifia mpenzi wako hadharani. Yani naye anajikuta mtu fulani hivi kwamba da, hili bwana, yani alione hata haya mimi kuniposti ama kunionyesha, kunisifia hadharani na mambo mengine kama hayo. Yani ni kama Billnass kwa kweli amezidi kuonyesha upendo. Can you imagine? Anampenda Nandy na anampenda mtoto wake kiasi hata cha house girl kumpatia iPhone 14, iPhone ambayo ni mamilioni ya pesa anampatia house girl. Can you imagine? Kwa ni ile tu ili aweze kumuona mtoto wake popote pale anapoenda, basi huku nyuma akihitaji kumuona mtoto wake kwa wakati, basi house girl anapigiwa video call ama anapiga picha pale mtoto aweze kuonekana. Na bila shaka alifanywa vile kwa sababu Nandy alikuwa tayari ameshachoka kukaa nyumbani, anataka aanze kutembea kwa ajili ya shughuli zake za kimziki, na ndo hapa tunamuona sasa, ama shughuli zake za biashara na kadhalika, na ndo hapa tunamuona kwamba anasema yuko Zanzibar. Na huyu hapa tunayemuona kwenye picha ni mtoto ama kwenye video. Je, ndiye mtoto wa Nandy ama ni nani? Lakini sura bado hatujaonyeshwa kama ilivyo kwa mastaa wengi kuonyesha watoto sura ni kipengele, lakini si haba kwa sababu mwezi bado hajafikisha mtoto. Na je, mtoto wa mwezi kweli anaweza akavalishwa nguo hivi tu, yani hivi hajafunikwa, yani unamuona kabisa, kwa sababu tumezoea watoto wakitoka basi uko na mababy show wana nini, kwa sababu watoto muda wote bado ana feel baridi, unafahamu, hata kama kuna joto. Lakini hapa huyu mtoto anaonekana ni kama amevishwa blauzi tu na kakofia kichwani, kofia imeshuka hadi huku kwenye shingo nini, yani hajafunikwa funikwa. Jamani, haya ndo malezi ya kistaa. Huku kwetu mtoto akitoka jamani, tena kabla ya 40 hata mkono wake hauoni, yani amefunikwa kote kote kabisa. Watu wanaamini kwamba mtoto akifikisha 40 basi ndo anakuwa tayari kabisa kwa watu kumuona, tayari kwa kulionja jua la nje, tayari kwa kuona ama kuufesi mwanga wa nje. Lakini sasa kwa Nandy mbona imekuwa ghafla sana? Anyway, achilia komenti yako juu ya haya yanayoonekana hapa, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.